Omba Mungu sana. Ninapokuangalia ninaona kansa ya kizazi na dalili zimeanza tayari. Kuna dalili tatu za kansa ya kizazi in your life. Dalili ya kwanza, tumbo yako chini inawaka kama pilipili.
Ni kweli.
Dalili ya pili, pande hii unasikianga kama inataka kuparalyze.
Ndio.
Yes, nasikia kama inataka kuparalyze every time. Dalili ya tatu, saa zingine unasikia kama akili yako inachukuliwa, ni kama unachanganyikiwa.
Mm.
Na ninaona hiyo dalili tayari wameshaunda na wameandika tarehe yako ya mazishi. Nani ako na miaka 38?
Mimi.
Wewe ndio una 38. Yes. Maana ninapewa miaka 38, wanataka ufe next year mwezi wa 6 tarehe 5. Lakini Mungu atakuinua, utafika miaka 90 ndio ujue kuna Mungu mbinguni.
Amen.
Inua mkono juu, sema inawezekana. Sema kwa sauti, inawezekana. Mama, naona watoto wanne. Una watoto wangapi?
Wawili.
Wawili ulipeleka wapi?
Hakuna.
Umewahi toa mimba?
Hizo ni daktari alitoa.
Hizo mbili. Yes. Sasa mimi naona tumbo lako liko na watoto wanne. Lakini nasikia, unajua hii confirmation napewa na Mungu kwa sababu ya uponyaji wako. Ukitaka kujua muujiza wako ni really, Mungu anaconfirm miaka, anaweza confirm simu, anaweza confirm namba ya kitambulisho, anaweza confirm area ile umesaliwa, ama akaconfirm watoto wako ni wangapi, ama bwana yako anaitwa nani. Unajua mtu anaitwa Joseph kwa maisha yako?
Hapana.
Kwa sababu kuna mtu kabla hujaolewa
Mm.
anaitwa Joseph Kamau.
Ah.
Mtu huyu hajawahi kuwa rafiki na wewe, lakini alikupenda na ukamkataa. Unakumbuka vile ulikuwa na maringo? Unakumbuka?
Hapana.
Nakumbuka kabla hujaolewa vile ulikuwa unaongeleshwa unasema hapana, mimi sitaki, mimi nataka hivi, mpaka wakuja kuolewa. You remember?
Mm.
You remember?
Yes.
You remember you will keep your usichana wako mpaka wakuja kuolewa. You remember?
Ya kweli. Eh.
Yeah?
Mm.
Ni kweli ama naongea uongo?
Ni kweli.
Sasa Mungu ananionyesha huyu jamaa alipambana na wewe mpaka akatumana akashindikana. Na akaiba your earrings. Earrings zako zikapotea.
Ni kweli.
Naweza nikakupeleka mpaka siku ile earrings ilipotea. Na alikuwa anatumika kwa njia ya kijini. Na ndio maana alipoiba ile earrings 2014 ulikuwa wapi?
Nilikuwa tu huku Nairobi.
Ulikuwa umeolewa?
Mm.
You remember mlienda sherehe? Unaweza kukosa kukumbuka, lakini nataka nikupeleke mpaka hapo. You remember siku mliingia gari na earrings moja ikapotea.
Eh.
Na ukaitafuta after kufika nyumbani.
Mm.
You remember?
Eh.
Kutoka siku hiyo napewa tarehe yako, tarehe 7 mwezi wa tarehe 7 2015 mwezi wa pili, ndipo masikio yako ilianza kusikia kama kuna kitu kinanguruma ndani.
Mm.
Yule jamaa alichukua mtazamo wako, hautasikia baraka, hautasikia vitu mzuri kutoka siku hiyo. Wewe unasikianga tu vitu ni kama mbaya, uliambiwa kitu ni kama kibaya, unaona maisha kama yanaenda mbaya. Lakini let me tell you, anayesimama mbele yako naitwa Apostle Jeremiah, Nabii Jeremiah. Your life kuanzia sasa itakuwa shwari, itakuwa sawa. Na hiyo kanza nimeigeuza iwe baraka kwako. Sasa hutashikwa na hiyo.
Amen. Amen.
Inua mkono juu, sema inawezekana
Inawezekana.
kwa yule aaminie. Sasa kuanzia sasa mama, maisha yako yako shwari.
Amen. Asante.
Bwana yako ako wapi?
Uko kazi.
Muombe sana sana, kwa sababu naona shida ya mkono wake wa kulia na ninaona shida ya kifua na kichwa. Sijui kama mwezi complain hizo vitu.
Mm. Huwa nako.
Huwa ana complain. Endo mpe habari, mwambie nabii wa Bwana amesema it is over.
Amen.
Kupitia wewe, natumia wewe kama point of contact. Leta mkono wa kulia.
Hiyo mkono ya kulia ndio mwanaume. Ukifika msalimie na hiyo mkono. Ukishamsalimia mwambie ananijua.
Nakujua.
Mwambie tu Prophet Jeremiah ameniambia maisha yetu imekuwa sawa. Na mtakuwa na magari mangapi?
Asante. Tatu.
Mangapi?
Tatu.
Matatu. Thank you.